Natandaza mbawa zangu juu mawinguni, ndo maskani yangu, ni asili yangu. Makutano ya Tai na Pastor JK. Oh, yeah. Kama tai tai.
Hii ni sehemu ya pili.
Wakati hana mtoto. Ndio Mungu angechezea muziki asingeweza. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu, unaona mfano wa kwanza ni Ibrahimu, namna ambavyo Mungu anabadilisha mtazamo. Mungu hafanyi kazi na watu ambao hawajabadilika mtazamo. Mfano wa pili ni Gideon. Mfano wa kwanza ni Ibrahimu na uzao mwingi au baba wa mataifa. Mfano wa pili ni Gideoni shujaa. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12. 6:12 Waamuzi. Ni wakati wa Israeli wanapigana na Wamidiani.
6:12. Malaika wa Bwana akamtokea.
Malaika wa Bwana akamtokea, alikuwa hebu anzia 11, alikuwa amejificha.
11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo,
Ndio. Yaani Gideoni ni very coward. Yaani kajamaa kamoja kaoga, kameenda pangoni huko ndani. Anapepeta ngano kwa sababu watu walikuwa wanapigana nao walikuwa wakikuta ngano wanazichukua. Kwa hiyo ikabidi akajificha anapepeta siri huko. Malaika akaja huko huko kwenye pango akamfuata,
ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Akawa anaficha Midiani sasa.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa.
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Akaanza. Yaani anakataa, Bwana yuko pamoja nasi, acha kutuzuga wewe malaika. Hivi unajua kuna watu ambao hata malaika akitokea unambishia. Mtazamo. Mtazamo. Sasa kama Bwana yuko pamoja na kaitwa shujaa. Kama Bwana yuko pamoja na sisi, kwa nini mambo haya tupate?
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Yako wapi matendo yake ya ajabu? Tumeshasimuliwa. Ndio.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma?
Asante. Hiyo hiyo. Angalia, Mungu anamtokea Gideon. Sema malaika, lakini unapoendelea kusoma unagundua Bwana akamwambia. Kwa hiyo unajiuliza ni malaika au ni Bwana? Vyovyote vile. Sasa anamtokea kule pangoni. Anamwambia Bwana yuko na wewe, e shujaa. Anakataa. Kama kweli unachokisema, mbona haya yanaendelea? Kama kweli Bwana yuko na mimi, mbona kuna hali hii kwenye uchumi? Kuna hali hii kwenye familia? Kuna hiki kinaendelea nyumbani? Alafu Bwana alipomshua hamwambii ya kwamba Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Anamwambia actually wewe ndio unatakiwa kwenda ukawaokoe mimi. Kule mbele anaanza kuelezea familia iliyotokea. Hebu angalia ile eneo ambalo anaelezea familia iliyotokea.
15. Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase.
Sikiliza, mtazamo wake ameudraw kwenye familia. Na kuna wengi wenu hapo, yaani utambulisho wako unajitambulisha na familia yako uliyotokea ya kibiolojia. Hawajawahi kujenga. Kwa hiyo hapa nikisema katika jina la Yesu utajenga nyumba. Sasa pastor hapo anamuongelea Deborah. Subiri ile ya nani ya kupona magonjwa ndio nitaitikia amina. Bwana atapona. Amen. Kwa sababu mkoa mzima mnaugua magonjwa. Lakini ya kujenga nyumba nafikiri sio ya ukoo wetu. Nini? Kwenye ukoo wetu hamna mtu aliyejenga. Kwa hiyo anaji-identify, identity yake inatokea kwenye ukoo, kwenye familia. Nikwambie, Nishawafundisha hapa sana. Ulivyookolewa kwenye hiyo familia ndio ni nzuri, upo na huo ukoo ni vizuri, lakini kuna ukoo bora sana uliletwa.
Yes, sir. Yeah.
Huko 49 Mwanzo, hatutaenda huko 49 Mwanzo, lakini mstari wa 7. Yesu ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu zake wengi. Na Yesu anatokea kabila gani?
La Yuda.
Anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo Yesu anatokea kabila la Yuda. Ndugu zake wote Yesu ni wa kabila gani? Wa Yuda. Na ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 49, wakati mzee Yakobo ana pronounce hatima za watoto wake, alisema Yuda, ndugu zako watakusifu. Anasema utakuwa kama mwana simba aliyelala.
Mm.
Vibrant. Ukoo uliotokea wewe, ukoo wako ni watu vibrant.
Yes, sir.
Ukoo wako ni watu aggressive.
Mm.
Anasema kama mwana simba jike. Kwa wasiojua, kati ya simba dume na jike nani wanawinda? Jike ndio mwindaji. Kwa anasema man, wewe ni mwindaji.
Mm.
Na ukimkuta simba amelala usijichanganye. Sio si amelala, hata akilala bado ni simba.
Mm.
Na simba ni simba pote, hata kwenye mkia ni simba. Sio sema simba ni pale mdomoni, huku mkia sio simba. Ni simba. Usijichanganye.
Mm.
Kwa hiyo wewe ndivyo ulivyo. Acha kuangalia ukoo wenu uliotokea. Wewe ni Yuda. Anasema mkono wako siku zote utakuwa kwenye shingo ya adui yako.
Yes.
Yaani adui yako hata hema.
Mm.
Shetani atakuwa breathless, hata hema. Siku zote shetani wa kukuroga, shetani wa kukuzuia hajazaliwa na mama yake alishakufa. Nini? Wewe ni Myuda. Unapaswa kuongea kama Myuda, sio kama Msukuma. Silete mambo ya Kisukuma hapa. Leta mambo ya Kiyuda.
Yes, sir.
Wayuda ni wababe. Wanachukua vitu kwa nguvu. Sasa turudi kwa Gideoni. Sasa Mungu, naona Mungu ni kama vile huwa hujui koo za watu. Just in case umesahau, mimi nimetokea, akataja familia. Yaani kabla anamwambia Mungu hivi, Mungu huwa kabla hujatuma mjumbe, huwa mna assess kwanza, sijui huwa mnafanya vetting. Huwa mnafanya vetting ya kwamba tunachagua kamanda. Yaani Mungu unazidiwa hata na ofisi ya rais. Kabla hujachagua mkuu wa wilaya wanafanya vetting. Sasa Mungu, mbona hukufanya vetting? Ngoja basi nikupe elimu. Kwa hiyo anamuelimisha Mungu. Familia mimi niliyotoka ni ya wachovu, tuendelee.
Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Okay, basi kama umeipenda hii familia isingekuwa mimi, ungetafuta wale wakubwa. Yaani mimi ni mdogo kwenye nyumba ya babake. Kwa hiyo familia yake ni ya wadogo, afya ni mdogo kwenye familia ya wadogo. Tuendelee.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe.
Hakika nitakuwa pamoja nawe.
Mrudi, anza tena kusoma huko.
Kwanza mstari wa 15. Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Na gani eh?
Tazama mina zangu na walio maskini sana katika Manase.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi.
Sasa nisikilize. Kuna vitu viwili amevisema. Manase ni kabila la watu wa chini kwenye Israeli. Kabila langu ni la chini. Chini. Familia yangu ni ya chini kwenye kabila la chini. Na mimi ni wa chini kwenye familia ya chini ya kabila la chini. Kwa hiyo no way, Mungu nenda shule. Unasikia mtazamo?
Mm.
Kuna wengine hapa hata nikikutolea unabii vipi? Hata nikikutolea unabii vipi unagoma. Unabii unagoma. Yaani nasema pastor hajui tu. Yaani pastor angekuwa na macho ya rohoni ninayo. Tulivyochoka mbaya sisi. Hicho kinachokusumbua ni mtazamo.
Yeah.
Bomoa huo mtazamo.
Yeah.
Mungu anamwambiaje?
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe,
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, wewe
Hakika nitakuwa pamoja nawe.
nawe utawapiga
utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja, kama mtu mmoja.
Utawapiga kama nini? Kama mtu mmoja, one man army.
Yaani wewe uliye mdogo kwenye familia ya wadogo ya kabila dogo, wewe ndio utakuwa one man army.
Mm. Ya dogo, neno ya dogo.
Nenda kapiga shughuli kijana wangu. Mungu ndo anamwambia hivi. Alo. Kama unajifikiria wewe ni mdogo, nimekuja kutikisa hiyo mitazamo.
Mm.
Kuja kushake those tables.
Yes.
Wewe ni mtu mkuu. Bwana anakuona hivyo. Acha kujitambulisha na kabila lako. Wewe ni Myuda.
Mm.
Ongea kama Myuda. Waza kama Myuda.
Yes.
Fanya mambo kama Myuda. Simba asiyezuilika. Wale wanafuatilia mpira wanajua Kamerun wanaitwa Indomitable Lions. Nasikia watu wa Mungu? Ongea kama Myuda. Huo ndio unapaswa kuwa mtazamo wako. Sio vitu kidogo tumekushinda. Yaani sisi tumeandikiwa fungu la kukosa. Shut up, fungu la kukosa limeenda. Wewe sio fungu la kukosa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni mtu wa kumiliki miliki zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu washaanza kuharibu hiyo mitazamo. Hey, tutaleta divai itamwagika. Mwaka wa kutanuka. Lakini kama mtazamo ni mbovu haitatokea. So Mungu anaenda anatikisa mtazamo wa Gideon ambao umejaa ukabila. Yaani sisi wa Tanzania sisi. Yaani sisi wa Tanzania sisi. Wakenya wanatuzidi. Wewe ni Myuda, wewe sio Mtanzania. Hallelujah.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho mikono yako inaenda kukifanya kinafanikiwa kwa sababu ya kabila ulilotokea katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mfano wa tatu, I love this, ni Mariamu na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Luka sura ya kwanza mstari wa 34 mpaka 37. Roho Mtakatifu nisaidie. Okay. No. Luka 1:34 mpaka 37.
Luka 1:34 mpaka 37.
Ndio.
Mariamu akamwambia malaika,
Malaika ameenda pale akaleta stori zake, utazaa mwana, sijui umepata neema nini. Anaeleza maahadi. Mariamu anamwambia, subiri. Nafikiri wewe unijui vizuri. Sijaolewa. Sasa mtoto namzaaje? Wait. Nafikiri umekosea anwani. Nafikiri umekosea anwani. Sijaolewa. Anamwambiaje?
litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Litakuwaje?
Malaika akajibu akamwambia.
Hold on. How is this possible? Wangapi hilo swali wanajiuliza sana. Nitajengaje? Nitamilikije? Nitastawi vipi? Litakuwaje jambo hili la kupata mume kiwango? Litakuwaje jambo hili la kuwa na mke kiwango kama mama pasta? Sema mimi Mungu amepatia mrembo wa kiwango.
Yes, sir.
Hallelujah.
Amen.
Unajiuliza itakuwaje? Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unasikia dada wa siku hizi, wanawake wa siku hizi. Naambia kwangu mimi si wa siku hizi, kwangu mimi ni Myuda.
Mm.
Itakuwaje jambo hili?
Mm.
Moja ya confusion huwa tunacheka sana mimi na mke wangu. Mkono wa kushoto hapa una vijana wazuri sana wanatafuta wake. Very fine guys wanatafuta wake. Upande huu wa kulia tuna orodha pia ya wadada wazuri sana wanatafuta waume. Sasa mbona huwa hawaonani sasa? Kwa nini wao hawaonani hawa? Yaani unagundua kwa hiyo wanaume wapo na wanawake wapo, ila tu ni kwamba hawajaonana. So Mariamu anamwambia, subiri malaika, ngoja nikupe shule kidogo. Mimi sina mume, nazaaje? Itakuwaje jambo hili? So inawezekana kabisa kuna ahadi ambayo Mungu ameisema, lakini anamwambia subiri, jambo hili linawezekanaje na mimi sina degree? Jambo hili linawezekanaje? Labda baba yangu alishafariki au mama yangu alishafariki au wazazi hawapo. Jambo hili linawezekanaje na mimi nimetokea kijijini? Swala sio wewe umetokea kijijini. Swala ni kwamba kijiji hakijatoka ndani yako.
Mm. Mm.
Unafikiri tatizo ni kijiji?
Mm.
Tatizo ni wewe ndani yako bado umekitunza kijiji.
So malaika akaambia, chill, nikikuletea ujumbe unatakiwa kuamini. Tuna namna yetu ya kufanya mambo. Ndio akapewa shule sasa.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Akamwambia. Yaani yeye alikuwa amekariri ili upate mtoto ni mwanaume na mwanamke wakutane. Ndio elimu yake ya watoto imeishia hapo. Ni sawa sawa usikie, na I'll go ahead and say. Utawasikia Waislamu wanasema, Yesu nini na nini. Unajua ni kwa nini? Shule yao kuhusiana na watu ni kwamba mwanadamu anakuja kwa mtu mwanaume na mwanamke kukutana. Lakini ukirudi kidogo kwenye neno la Mungu, kuna njia nyingi ambazo wanadamu wamekuja. Moja, mwanadamu wa kwanza alikuja kwa watu walikutana, sikutokea kwenye mavumbi.
Hapana. Ndio.
Sasa mbona hiyo hawabishi? Mbili, mwanadamu wa pili alikujaje? Mmoja alilala akatolewa ubavu.
Sio ubavu.
Hiyo ni staili ya pili ya kuleta watu duniani.
Mm.
Staili ya tatu, mwanaume na mwanamke wakakutana wakaleta watoto. Hiyo ni staili ya tatu. Staili ya nne, Roho Mtakatifu anamjilia mtu.
Yes, sir.
Mtu anakuja. Wao wameng'ang'ana tu, ana baba, Adamu ana baba. Tatizo Eva ana baba, Hawa ana baba. Tatizo ni mtazamo. Kwa hiyo Hawa nani, Mariamu naye kwa ameng'ang'ana, yaani inabidi sasa kwanza wangesubiri kwanza twende honeymoon. Yaani wangesubiri kwanza Yusufu akanioa, alafu ndio tukaenda honeymoon. Ndio angetutokea kule honeymoon, tazama utachukua mimba. Hiyo anasema amen, kwa sababu anajua kuna mume hapa pembeni. Mungu ana namna yake ya kufanya.
Mm.
Akiahidi ana njia yake ya kufanya.
Yes, sir.
So akamwambia mechanism itakayotumika. Mara nani, Roho Bwana atakuja atakuovershadow. Alafu utaconceive.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu.
Sawa.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake. Na
Sikiliza. Alikuwa tena anatoa mfano ili kuendelea kubomoa mtazamo wake. Njia ambayo naitumia kwako ni Roho Mtakatifu anakuovershadow, lakini kwa taarifa yako kuna ngoma nyingine tumeshacheza huko kwa ndugu yako anaitwa Elizabeth. Yeye ni mzee lakini mama kijacho. Na anamjua ni mbibi. Yaani bibi yako mkute mjamzito. Unaona ambao mnacheka tena. Bibi yako mkute ni mjamzito. Unakuta bibi ameng'ang'ana. Au bibi anatapika tapika, anatema tema mate nini? Mwanangu, mjukuu wangu. Mwezi wa pili sasa. Bibi yako. Sasa ndio akapewa hiyo. Nafikiri akaacha na ubia sasa, basi nimeshinda. Na baadaye ndio akaenda akamuona kule Elizabeth, na unajua hiyo story ilivyoendelea. Unaona, Mungu anashughulika na mtazamo wa Mariamu ili hiyo ahadi itokee. Kwa hiyo Bwana hafanyi jambo mpaka ashughulike na mtazamo.
Mm.
Itawezekanaje? Kuna wengine unajua utaratibu ni kwamba umalize chuo, ukimaliza chuo urudi nyumbani. Nani alikwambia huo ni utaratibu? Nani alikwambia huo ni utaratibu urudi nyumbani? Urudi nyumbani ukakae, upige pige mizinga. Nikisema kupiga mizinga mnaelewa, kuomba hela hadi za vocha. Alafu uje kwenye graduation uvae joho, urudi tena nyumbani. Miezi mitatu baada ya kurudi nyumbani uanze kutembea na bahasha. Yaani kuna pattern ambayo umekariri. Nikwambie, hiyo sio njia ya Mungu ya kufanya mambo.
Amen.
Itawezekanaje jambo hili? Nisikilize, unaweza ukaajiri watu ukiwa bado hata hujamaliza chuo. Unaweza.
Yeah.
Usiniulize inawezekanaje jambo hili na mimi sina cheti. Roho wa Bwana atakufunika kama uvuli.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukamiliki biashara ukiwa chuo. Unaweza ukaandika vitabu ukiwa chuo. Unaweza ukaupindua ulimwengu ukiwa chuo. Kuna watu kwenye historia ya kanisa ambao ni watu wa heshima sana, walifungua kanisa wakiwa ni wanafunzi wa chuo. Sio fellowship, kanisa. Na hilo kanisa ni kanisa moja ya makanisa makubwa duniani, inaitwa Methodist. John Wesley na ndugu yake, two brothers.
Walikuwa wanaitwa Holy Brothers. Yaani walikuwa ni wakaka watakatifu wamechagua kuishi maisha matakatifu. John Wesley na kaka yake. Wakiwa na miaka 20 na kitu wakafungua makanisa. Panda makanisa. Uingereza yote wakaichakaza kwa Injili. Wanafunzi. Leo nasubiri na kuna wengine mmekaririshwa mpaka ufikishe miaka 60 ndio uitikie wito wa uchungaji. We cha mambo yako hayo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wananisikia na wananielewa.
Yes, sir.
Moja ya wanauamsho ambaye alianzisha kanisa la Pefa, nimemsahau jina. Namuona sura yangu, namuona kabisa, ni baba wa kiroho wa Benson Idahosa. Mzungu mmoja mwembamba hivi na alikuwa na mandevu. Najaribu kulivuta jina lake silikumbuki sasa. So huyu ndugu tamkumbuka. Huyu ndugu aliondoka, by the way alioa akiwa mdogo kweli, miaka 21 akaoa. Alafu baada ya kuoa mwaka wa 22, kwa miaka 22 yeye na mke wake wakaondoka kama missionary. Missionaries. Vijana wadogo. Vijana wadogo. Vijana wadogo. Kama umemwona. Sura yake naiona hivi. Mungu ametumia sana kwenye eneo la uponyaji. Anyway, tamkumbuka baadaye. Alikwenda kama missionary, kaenda, baadaye amerudi. Kule kwenye umishonari watu wanakuja ni wagonjwa, ni wadhaifu, anashindwa kuwasaidia. Alikuwa bado haja experience ile mambo ya nguvu za Mungu. Alisema sina cha kuwasaidia, anawaambia tu pole, pole, pole. Sasa hii mambo ya kuambia tu pole. Akaondoka kwenye umishonari akarudi kwao. Rudi kwao akaanza kuomba. E Bwana, e Bwana, nataka kuona nguvu zako. Nimeona watu wanaugua, watu wanateseka. Endeleeni mtafuta. Baadaye katika kuomba akapata experience ya nguvu za Mungu. Ameichakaza hii dunia na mambo ya healing, mambo ya uponyaji, na akazaa watu wengi. Unaona wahubiri wengi wanahubiri kuhusu mambo ya uponyaji na afya na nguvu za Mungu, mtembeo wa nguvu za Mungu, miujiza. Amefanya mikutano sana. Ni huyo mtu wa Mungu. Lakini alikuwa kijana mdogo. Kijana mdogo. Sasa usikariri mpaka ufikishe miaka sijui 30 na ngapi. Unaweza ukiwa na miaka 20 na kitu, unaweza ukiwa na miaka 10 na kitu ukaitikisa dunia. Haleluya.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na mashujaa hapa.
Amen.
Litawezekanaje jambo hili? Na mimi simjui Mungu. Na kuna wadada wengine wanajua, ngoja kwanza niolewe ndio ninunue kiwanja. Sio kanuni. Ngoja kwanza niolewe. Unamwona mke wangu? Mungu alinipa mke kiwango. Nasikia hiyo, sio wewe tu. Unaona kiwango. Huyu mrembo natafuta lugha ya utakatifu. Nilivyomtokea. Hiyo si ndio nzuri. Au hata kumtokea ni hata. Nilivyofunuliwa kuhusu yeye. Huyu mrembo sawa. Hata kabla sijamuoa ameshajenga nyumba yake. Kabla hata sijamuoa. Akiwa binti umekaa tu hivi nasubiri Mr. Perfect aje. Wewe tafuta kiwanja, jenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Acha kusubiri mtu. Endelea. Fanya. Nashughulika na mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Sura zenu zinaniangalia kwa kuhurumisha, naendelea.
Amen.
Siwezi acha. Okay. Mungu hatendi kazi na mitazamo iliyochakaa. Mungu hatendi kazi na mitazamo iliyochakaa au mitazamo iliyofifia ambayo imejaa kutu.
Mungu hafanyi kazi na hiyo mitazamo. Na ikitokea umekuwa unaomba Mungu, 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 ikatokea Mungu akataka afanye kazi nawe, atafanya kazi nawe kwa kuhangaika. Yaani atakayekuwa anahangaika ni Mungu, sio wewe. Yaani Mungu atapata taabu sana. Atakuwa anahangaika kufanya kazi na wewe. Kwa sababu kila akizungumza hivi, wewe ni shujaa. Unasema shujaa ukoo wetu umetokea. Shujaa kabila letu. Sasa yale madhihirisho aliyotaka yaonekane hayatatokea kwa sababu unajiona ni mdogo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na hata Mungu akiweza basi kutenda kazi, kwa sababu tumeona ya kwamba huwa haweki divai mpya kwenye kiriba cha zamani, lakini tukaona ya kwamba sometimes huwa watu wanalazimisha aweke. Hata ikitokea Mungu akatenda kazi na mitazamo mibovu, hilo jambo alilotenda huwa halikai, huwa halidumu, haliko sustainable. Au kwa lugha ya Kiswahili kizuri ni endelevu. Hilo jambo sio endelevu. Inakuwa ni la muda mfupi. Ndio sasa utasikia watu wanashuhuda, shuhuda unakaa kidogo, unasikia zile enzi zetu. Achana mambo ya enzi zenu. Tunaenda utukufu hadi utukufu.
Mm.
Sisi bwana tulikuwa na gari. Ukienda hapo unakuta gari wameliwekea mawe hivi afu iko juu ya mawe. Bwana, 109. Unajua 109? Wewe unajua 110. Ni aina za magari. Enzi zetu 109 iko juu ya mawe. Kwa babu yake mke wangu kuna ile ya zamani. Imekaa imechoka. Wanasimulia sasa kwa wanatezea gari. Unatakiwa uende utukufu hadi utukufu. Yaani kwa kadri unapokuwa mzee ndivyo ambavyo unakuwa brighter. Na huwa tunaondokaga tukiwa ukiwa umetakata hivi. Unaita leteni msosi lile, ndio wazee wa neno wanaondoka hivi. Sio unaondoka, hey, wananichukua, wananiiba.
Mm.
Umechoka. Wasubiri. Wazee wa neno walikuwa wanasema nataka kufa. Njoni niwabariki.
Yeah.
Pigeni msosi. Mzee anakula kwanza. Sio unakufa una njaa. Unakufa umekula. Hallelujah. Anawabariki watoto. Mzee Ibrahimu anapanda kitandani. Imagine. Yaani anajua mzee inaenda kupanda kwenda kufa. Anapanda, ngoja nikafe. Kufa vizuri inaitwa uzee mwema. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa Mungu atendi kazi na watu wa namna hiyo, kwa sababu mtazamo umechakaa. Hata nikuonyeshe kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 hadi 16. Go quick, alafu tutakuja kumalizia namna shetani alitaka kumpiga. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 15 hadi 16. Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanafurahia neno la Bwana? Amen. Amen. Mwambie mwenzako usiache kuwa unakuja kanisani.
Usiache kuwa unakuja kanisani.
Unanolewa mtazamo.
Unanolewa mitazamo.
Unanolewa mambo ya kabila kabila.
Mm.
Na mambo ya kuwa chini.
Ah.
Hallelujah. Wayuda, hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Ndio.
Wafalme wa Kwanza 19:15.
19. Ndio.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe
Tie mafuta Hazaeli
Hazaeli.
mfalme wa Shamu,
awe mfalme wa Shamu, na
Ndio.
na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli,
Yehu mwana wa Nimsi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli,
Sawa.
na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
na Elisha mwana wa Shafati wa Beni-Mehola
Mahali pako.
Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo itajisazia katika Israeli watu 7,000.
Sasa okay, hii huko ni mbele. Nachotaka kwa faida yako kasome kuanzia mstari wa kwanza. Tunajua story kuanzia mstari wa 18. Amesimama kwenye mlima na huku kuna manabii wa Baali, alafu yuko yeye, wanaomba wanaomba wanaomba, wanajichana chana, tunajua story kutwa nzima, alafu yeye anakuja kuomba, moto unashuka unateketeza ile sadaka. Hapo anawaambia watu nikamatieni manabii wote wote. Alafu akateremka nao kwenye kijito, akaenda akakata vichwa wote. One man, one man. Mtu huyo mtu mmoja. Manabii wengi, sio kwa walikuwa ngapi pale? 400.
400.
Sasa fikiria watu 400 anakata vichwa.
Ukiambiwa tu kuku 400 wachinje. Simeshaelewa ukubwa wa kazi. Unajua ni vizuri kwa tafsiri. Watu wanakata vichwa. Watu 400 ameweza. Sura ya 19 mstari wa kwanza, kuna mtu mmoja anaitwa Yezebel. Mwanamama mmoja mtaalamu wa kutumia maneno. Ajua hata kuomba. Anajua kutumia maneno. Akamwambia aki tena nikuangalie. Yaani nisije.
Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Makutano ya Tai na Pastor James Kalekwa, ni uhakika wa moyo wangu ya kwamba mafundisho haya yameinua jambo la kiungu moyoni mwako. Iwapo unahitaji ushauri, maombi na maombezi, kupata vitabu na rasilimali mbalimbali za kujifunza neno la Mungu bure, iwapo unataka kufahamu kuhusu ibada za kanisa la New Vine Dodoma, tafadhali wasiliana na ofisi ya mchungaji mkazi wa New Vine Church Dodoma kwa nambari ya simu zifuatazo: 0754 91 77 64. Nina